Wa mji wa Kabarnet na viungani mwake katika kaunti ya Baringo wamefanikiwa kumuua. Wakazi wamesema kuwa nyoka huyo aina ya Forest Cobra amekuwa akiwatia hofu kwa kipindi cha miezi 3 kwa kula vifaranga na pia kutishia maisha yao. Nyoka huyo ni watatu kuuliwa na wenyeji ambao wanadai kuwa bado kuna nyoka mwingine ambaye amekuwa hatari sana kwa maisha yao. Vera Albata ana ukamilifu wa taarifa hiyo.
Wakazi hawa Kabarnet wamejawa na ghadhabu ya kuhangaishwa kila kuchao.
Huwa ngine ilikuwa na mesa nini kifaranga kama hiyo kuku, tukaua. Alafu
Kisa na maana, wamempata nyoka mmoja ambaye amewasababishia mahangaiko kwa muda sasa.
Hiyo nyoka ikaingia chini, ilipoingia chini tukashindwa namna ya kutoa. So baada ya siku 2 ingine, baada ya kuingia ndani, tukaanza kutafuta iliingia wapi. Mpaka siku ya leo sasa wakazi wa hapa wakaona.
Eneo la Baringo ni nyumbani mwa nyoka wengi ambao wanapata mazingira bora kwao, wakazi wakisema kuwa nyoka wamekuwa kero hapa.
Hii manyoka ilikuwa ni nne, si tukaua mbili, alafu mbili ikabaki. So leo hiyo imeenda.
Wakazi hapa huenda wakapumua. Haya yakijiri, wameombwa kuwa makini na waangalifu na kuripoti kwa shirika la huduma wa wanyamapori kuingilia kati.
Wakati unafika manyumbani, hakikisha kwamba nyumba ya kwako umeangalia mzuri. Kabla hujalala, angalia chini ya kitanda, angalia juu ya kitanda, huenda unalala na mwenza na hiyo nyoka yenyewe. Ningependa kuweza kushauri watu wa KWS kwamba watu wa KWS wapate kushirikiana na wafanye uchunguzi wa aina hizi za nyoka, kwa sababu hivi majuzi tumekuwa pia na visa ambavyo unapata kwamba kuna mtu ambaye ameumwa na nyoka.
Vera Albeta, TV47.